Ni uzinduzi rasmi wa mbio za baiskeli kwa kilomita zaidi ya 6,000 kutokea hapa Arusha, Tanzania, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuelekea katika baadhi ya miji mingine ya nchi wanachama wa jumuiya hii kongwe barani Afrika. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alizindua mbio hizo rasmi zinazowahusisha vijana 26 kutoka nchi wanachama.
Anet afuatilie, aangalie kwamba ampati changamoto tena kwa kule mipakani. Peleke hili jambo kwamba hili jumuiya linaendelea kupanuka, hili jumuiya ni la muhimu sana kwa sie wote.
Mbio hizi zijulikanazo kwa jina la Great African Cycling Safari ziliasisiwa miaka 6 iliyopita na shirika la kiraia la nchini Kenya, na kila mwaka hubeba ujumbe maalumu wa kuhamasisha maendeleo miongoni mwa nchi wanachama. Ujumbe wa mwaka huu ni kutiliwa mkazo kwa masuala ya usalama wa chakula na kushughulika na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoitikisa dunia kwa sasa.
I'm really happy that
Nina furaha kubwa sana kushiriki mbio hizi tena kwa mara ya pili. Dhima yetu ya mwaka huu ya kushughulika na usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu sana kwa sababu nchi nyingi za Afrika zinakumbwa na njaa kwa sababu ya ukame na watu wengi wanapata mashaka wataishi vipi. Lakini kama serikali za nchi wanachama zitatilia mkazo haya mambo, tutakuwa na usalama wa chakula.
change conditions that are happening occurring.
Changamoto ambayo tunakutana barabarani ni nyingi sana. Tunafika mahali ambapo hakuna maji, hakuna chakula, inakuwa ngumu sana kuendelea, lakini kwa nguvu tunaendelea kujitahidi, kwani inabidi tumalize, na hiyo ndio inaonyesha nguvu na nguvu za kijana wa Afrika. Tusitegemee tu wazungu ama vitu ya kutokea nje, tukue kwanza na umoja katika Afrika nzima.
Ni kuwashawishi watu wazidi kutunza mazingira kwa kupanda miti hivyo, yani ili kuzuia kutokea mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kiasi sasa hivi watu wanaelewa kile tunachokifanya.
Vijana hawa hupanda miti katika maeneo mbalimbali wanayopita, lakini pia wanaeleza kukabiliwa na changamoto hasa maeneo ya mipakani wanapotakiwa kuvuka nchi moja kwenda nyingine. Mbali na ujumbe waliobeba mwaka huu, lakini pia lengo lingine ni kuitangaza Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuonesha umoja uliopo miongoni mwa nchi wanachama.